Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni maumivu kwa wananchi. Natambua katika eneo lolote wanaloishi serikali, wanaloishi wananchi, kuna utawala, na utawala lazima usimamie mambo fulani fulani ili maisha ya pamoja yaendelee. Haki kwa serikali, haki kwa wananchi, haki kwa mifugo yetu, haki kwa uchumi wa wananchi. Lakini katika mzunguko wote huo ni wajibu sana wa muhimu kuelimisha kabla ya kutumia nguvu. Sio kila wakati nguvu inasaidia. Kuna wakati nguvu inaweza ikacheleweshwa, wananchi wakaelimishwa, wananchi wakashirikishwa, tukaweza kupata jambo ambalo linajenga mahusiano mazuri kati ya vyombo vyetu vya serikali na wananchi na kulinda rasilimali na mali za wananchi ili kupunguza umaskini miongoni mwetu. Ndugu zangu wananchi, sio kila wakati nguvu inastahili kutumika. Kuna wakati wa kutumia nguvu kama ni lazima sana, lakini mimi ambacho nawasihi viongozi wa serikali na hao wengine ngazi ya juu, mimi naweza kuwafikia, nitawaambia hiki kilio tunachokikuta kuanzia Kigoma, Katavi na tunakwenda Tabora. Nina imani hata Tabora tutakuta malalamiko kama haya. Mambo haya hayajengi mahusiano mazuri katika nchi. Mambo haya hayajengi utengamano katika taifa. Hakuna taifa la chama kimoja, iwe Chadema ama iwe CCM. Ili Tanzania iwe mahali pazuri pa kuishi, ni lazima pawepo na mahusiano mazuri kati ya vyama vyote, wananchi wote, wakulima na wafanyakazi, wakulima na wafugaji, ili kutafuta balance, jamii iweze kuishi kwa kutegemeana. Sasa katika hali ambayo wengine wanapigwa risasi, wananyang'anywa mifugo yao, wananyang'anywa maeneo yao ya ardhi, yale maeneo ya ardhi waliofukuzwa wakubwa na kwenda kugawana na kukodisha mashamba. Hali hii tumekuta katika maeneo mengi. Jambo hili sio jema, ni jambo ambalo lazima lazima tulipigie kelele, tulizungumze na wananchi mzungumze bila woga. Ambacho nakiona kwenye mkutano huu, wananchi mna hofu ya kufa mtu, wananchi mna woga ambao umepitiliza kiasi kwamba mnaogopa hata mkisema. Hata ndugu yangu aliyesema hapa, sina hakika kama atakuwa salama. Usalama tunaweza kukupa ni kukupa namba yetu ya simu. In case ukipata shida tupigieni simu, tutawafikia wakubwa wa serikali huko juu, kwa sababu tuna uwezo wa kuwafikia wakubwa wa serikali huko juu. Tuishi kama watu, kama jamii inayoheshimiana. Tabia ya kuwaonea wananchi kwa sababu hawana sauti sio tabia nzuri. Kazi yetu kama chama cha siasa ni kuhitaji haki kwa wananchi wote, uhuru kwa wananchi wote, demokrasia katika nchi yetu, na pasiwepo vitisho vya askari kutisha raia, vya CCM kutisha Wachadema, Wachadema kuwatisha wa CCM. Tuishi kama jamii ya watu ambao wanajua kwamba maisha ni kushirikiana. Haiwezekani watu wakaumizana wakauana kama mifugo. Unafyatua risasi kumpiga binadamu, unampigaje binadamu mwenzio risasi? Hicho kibali wewe cha kuua unakipata wapi? Umpige basi risasi ya mguu kama ni lazima, lakini unampiga binadamu mwenzio risasi. Think about it. Huo ujasiri unaupata wapi? Na sisi Chadema tumesema katika mabadiliko ya katiba ambayo tunayapigania ni pamoja na haki ya kulinda uhai wa watu, wale wanaoumiza watu, aidha kwa kutumia vibaya nafasi zao za utawala, aidha kwa kutumia nafasi vibaya za kiuongozi, wakafanya maamuzi ya kuwaumiza binadamu wenzao, waweze kushtakiwa mbele ya sheria. Siku hizi ni vigumu sana kumshtaki afisa wa serikali. Huko tunakokwenda, baada ya mabadiliko makubwa ya katiba tunayoyajadili, kiongozi yeyote wa serikali atakayetumia nafasi yake ya uongozi, madaraka yake aliyopewa dhamana, kuwaumiza wananchi, atagharamia, na kuna siku atajibu mashtaka ya kufanya unyama na ukatili dhidi ya raia. Hiyo lazima muelewe. Kwa hiyo viongozi wa serikali, Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hebu angalieni haya mambo, yazungumzeni haya mambo, tafuteni muafaka wa kitaifa. Tuache kuwa na wananchi walioonewa kama hawa ambao hata kusimama na kusema wanaogopa. Sasa mimi Mbowe nasema kwa sababu siogopi, nasema wazi, siogopi, lakini sio kila mwananchi hapa anaweza akasema. Wengine wanaugua mioyoni mwenu, mnatesa jamii yenu, na bahati mbaya utakuta wanaowatesa nao ni watoto wa humu humu kwenu, sio kwamba ni wageni wametoka mbali, ni humu humu mnatesana wenyewe kwa wenyewe. Mnajenga jamii gani inayotesana yenyewe kwa wenyewe? Mimi nimalize kwa kuomba kitu kimoja. Kwa kweli, kwa matatizo tuliyopata hapa, Mheshimiwa Salum Mwalimu, nafikiri hili jimbo kwanza leo nazungumza na Mzee Pinda, nikirudi tu kwenye ndege, mtu wa kwanza nampigia simu Pinda, maana namfahamu kwa karibu na ni rafiki yangu. Nimuulize Mzee Pinda, yeye ni waziri mkuu mstaafu, anaruhusuje katika jimbo lake wananchi wanakosa amani kwa kiwango hiki, kunajengeka uhasama wa kiwango hiki? Kwa nini? Tunataka watu waishi kwa kupendana. Mimi nikiongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, nimekaa naye bungeni miaka zaidi ya 10, tunafahamiana, tunapigiana simu. Yeye ni CCM, mimi ni Chadema. Sasa ninyi Chadema kwa Chadema hapa mnauana, Chadema na CCM mnauana kwa sababu gani? Nazungumza na rais wa nchi, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni amiri jeshi mkuu, mkuu wa wanajeshi wote na askari wote walioko hapa mahali, ni kiongozi mkuu wa nchi. Tunakaa meza moja, tunazungumza tuipateje haki ya wananchi wetu wote. Ninyi wananchi huku chini mnanyoana, mnatoana meno, mnatoana mbavu, mnatishana, mnafungana, mnauana. Maisha gani hayo? Tunataka tujenge taifa la watu wanaoweza kukaa wakatofautiana kisiasa, lakini bado wakafanya kazi pamoja kwa ajili ya malaika zetu hawa, watoto wa Mungu. Ndio sababu kina Mbowe tunafanya siasa. Wala sikuja hapa kwenu kusema kwamba kila mwana CCM ni mtu mbaya, ni wa kunyonga. Hapana. Wana CCM wana nafasi yao katika jamii, wana Chadema wana nafasi yao, wengine wana uhuru wa kuwepo kwenye chama chochote wanachotaka. Ndio Tanzania tunayotaka kuijenga. Mmenielewa ndugu zangu? Mimi nimemaliza kwa leo. Mheshimiwa Salum, naomba tu hiki kijiji hiki kinahitaji kufanyia kazi ya uraia. Panaonekana kuna hofu kubwa kuliko ilivyo kawaida. Wananchi wana maumivu, lakini hata kusema ndio wanaogopa ama kusema hapana wanaogopa. Hatuwezi kuijenga Tanzania tukaruhusu baadhi ya maeneo ya nchi yetu watu wakaishi kwa kutishwa. Nitataka ofisi yetu ifanye utafiti, uongozi mzima wa kata hii, kuanzia mtendaji wa kata, vijiji vyake, viongozi wake. Naomba niwaulize swali moja. Shuka tu kama asante. Naomba niwaulize swali moja. Serikali ya vijiji katika kata hii au kijiji hiki, mara ya mwisho wananchi, sikilizeni, ni lini mmesomewa mapato na matumizi ya serikali?